Mzee wa miaka 52 amekamatwa na polisi kwa madai ya kujamiana na mwanawe mwenye umri wa miaka 16 na kumzalisha watoto wawili huko Malindi. Kisahicho kiliripotiwa na vuguvugu la Faith Action and Compassion Transformation Group ambao walimfumania mzee huyo katika kijiji cha Kisangani. Hata hivyo, mzee huyo ambaye sasa ameshikiliwa katika gereza la Garsen hakuonekana ni mwenye kutishika na hatua hiyo na kudai kuwa hakuna kosa lolote ambalo amefanya.
Mzee huyo mwenye umri wa miaka 52 hakuonekana kutishika baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi na kupelekwa hadi kituo cha Garsen. Mtoto wake wa miaka 16 pia aliandamana nao, na mtoto mgongoni asijue jina la kumwita, mtoto wake au dadake. Kisa na maana, babake ndiye aliyemtunga mimba miaka 2 iliyopita. Mtoto wake wa pili aliye na miezi 11 pia anadaiwa kuzaliwa kutokana na tendo la kunajisiwa na babake.
I think it reached a point after she gave birth to the little girl where they felt now enough is enough. So 2 months ago he started on her younger sisters. One is, I think, 12 and the other one is 9. But because I'd already talked to the girls in the village and I had explained to them how a perpetrator who wants to rape you is going to behave. And I told them just scream.
Msichana huyo amedai majirani waliwasilisha kesi hiyo kwa chifu wa kijiji cha Kasangani, lakini malalamishi yao hayakufua dafu, na mamake alipojaribu kuteta, mumewe aliwatishia maisha yao. Afisa mkuu wa polisi wa Tana Delta, Richard Mukwati, alisema mshukiwa huyo atawasilishwa mahakamani kwa kosa la kujamiana na mwanawe. Isabella Kituri, KTN Leo.